Anaweza kuiba taifa, anaweza shindwa kuiba wewe?
Hapana.
Nimeuliza tu. Shetani kama anaweza iba taifa ya Kenya, atashindwa kuiba wewe?
Hapana.
Atashindwa kuiba mtoto wako?
Hapana.
Atashindwa kuiba mzee wako? Shetani ana kawaida ya kuiba na ana uwezo ya kuiba watu, sio tu vitu. Anaweza kuiba watu. Anasema hili ni taifa ambayo limefanyaje? Limeibiwa, lakini baada ya kuwaiba amewaficha ndani ya mashimo. Sasa angalia, mwizi anakuja kuiba, lakini wakati mwizi anaiba anafanya mambo yafuatayo. One, anaweza ficha alichokiiba, au anaweza uza alichokiiba, au anaweza tumia alichokiiba, ama anaweza gawa alichokiiba, au anaweza kutupa au kuharibu alichokiiba. So wakati wote shetani anapoibia, anaweza gawa, anaweza uza, anaweza tumia, anaweza haribu, lakini pia anaweza ficha. Sasa shetani aliwaiba, baada ya kuwaiba akawaficha. Sasa ninakushangaa, imagine saa hii upendane na kakijana kenye kaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ndio mzee wako na aliibiwa. Alifanya nini? Aliibiwa. Hebu nikuulize, ni lini utamwambia mipango na maendeleo ya familia? Siku gani? Yeye hayuko hapo, aliibiwa. So inamaanisha hivi, mwanadamu anaweza kuibiwa ili hali anatembea. Unanisikia? Tuelewane hapa. Unaweza ibiwa na wewe uko hapa kanisani, lakini uliibiwa na ulifichwa katika mahandaki, ila uko hapa. Lakini kuwa kwako hapa hakubadilishi chochote. Kwa sababu gani? Sio wewe uko, ni kasha yako au mwili wako ndiyo iko hapa, ila wewe lili uliibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So shetani ana kawaida ya kuiba watu, ana kawaida ya kuiba nchi, ana kawaida ya kuiba kanisa. Anaweza iba. Hebu rudia usikie.
Isaiah 42:22. Lakini hili ni taifa lililoibwa na kutekwa nyara, wote wamenaswa katika mashimo au wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza, ha?
Wamekuwa nyara, wala hapana yeyote awaokoaye.
Wamekuwa nyara, Yes.
Wamefanywa mateka, wala hapana yeyote asemaye warudishe.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko na kazi moja tu ya kusema rudisha. Unanielewa? Ya kusema nini? Rudisha. Yeyote ambaye ameshikwa mateka, tunasema leo rudisha katika jina la Yesu. Yeyote amewekwa katika jela, tunasema leo rudisha katika jina la Yesu. Wengine wamewekwa katika jela ya bangi, wengine wako kwa jela ya pombe, wengine wako kwa jela ya usharati, wengine wako kwa jela ya uganga na uchawi, wenye wamefuga majini, wamefungwa na wameibiwa. But today tunasema rudisha katika jina la Yesu. Sema rudisha. Sema rudisha. Familia yangu rudisha. Watoto wangu rudisha. Kazi ya mikono yangu rudisha katika jina la Yesu. Ninatangaza leo wakurejeshe chochote walikuibia, wakurejeshe chochote walikuibia. Oh my God, nimesimama hapo kusema leo warejeshe kwa maisha yako, warejeshe kwa maisha yako. Chochote waliweka ndani ya jela, chochote waliweka ndani ya shimo, ninakidai kwa niaba yako, ninakidai kwa niaba yako. Wazee wenu ninawadai, kazi ya mikono yenu ninaidai, familia yako ninaidai. Warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe kwa jina la Yesu. Afya yako irejee, kazi ya mikono yako irejee, familia yako irejee, amani ya ndoa yako irejee, huduma yako irejee katika jina la Yesu. Wenye walikunyang'anya maombi, ninatangaza leo kila maombi yarejee katika jina la Yesu. Roho za unabii zirejee, roho za unabii zirejee, Roho za uchungaji zirejee, roho za uapostoli zirejee katika jina la Yesu. Wainjilisti wainuke tena, manabii wainuke tena, wachungaji wainuke tena, maprofesa wainuke tena, mainjinia wainuke tena katika jina la Yesu, madaktari wainuke tena katika jina la Yesu. Ninadai kilicho chako, ninadai kilicho chako, chochote kilifichwa ninakifukua leo, ninakifichua leo, ninakifichua leo. Chochote kilicho chako ambacho kimefichwa ninakifichua leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urejeshewe maidia, urejeshewe maidia, urejeshewe amani yako maidia, urejeshewe utajiri wako, urejeshewe baraka zako, urejeshewe furaha yako katika jina la Yesu. Masikio yako ifunguke, masikio yako ifunguke, kila allergy za mwili zidisappear katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya tumbo, kila magonjwa ya kifua idisappear leo katika jina la Yesu. Sema ninapokea urejesho kwa chochote nilichokipoteza katika jina la Yesu.